Bwana asifiwe tena. Haleluya. Nashukuru Mungu juu yeye ni Mungu na angali ako kwa kiti chake cha enzi, na vile tuko anaelewa na anatuona kwa undani. Kwa hiyo tunapojiandaa kwa kugharimika, tujue ya kwamba tunamgharimikia yeye ambaye habadiliki. Vile alikuwa jana ndivyo ako leo, na vile na tukimwamini yeye ni mkuu, kwa sababu anatafuta wenye watakayemwamini. Kwa hivyo tumemwamini kwa mambo makubwa mwaka huu, juu ni lazima itendeke, na ni sisi tutatumiwa. Sisi ndio tutatumiwa. Usikuwe na roho ya kujidharau. Nilikuwa naona Yesu mahali alizaliwa, kuna watu waliamini alizaliwa pale na alikuwa mfalme. Kwa hivyo tunaweza kufanya makubwa kuliko vile tujionavyo. Kwa hivyo bila kupoteza wakati juu tumeendelea na mambo mengine, nitaingia kwa neno ambayo nilipewa na Bwana, nilete kwa madhabahu, na ninajua itakubariki na itakuinua. Wakati nilikuwa na mwambia Bwana anisaidie, kuna ujumbe ulikuja ndani yangu, na huu ujumbe ni wa kila mtu. Mara zingine tuonaonanga ujumbe mwingine kama ni wa mapasta, lakini vyenye niliona huu ujumbe ni wa kila mtu. Bwana alinielekeza na kunipa ujumbe kuhusu ufunguo. Ufunguo. Sasa akaniambia ni lazima kila mtu awe na ufunguo, na mwenye ni masikini sana, mwenye anajiona hana, anakuanga na ufunguo. Na ufunguo kazi yake ni kazi mingi. Juu mahali kuna ufunguo kunaonekananga hapo kuna ufunguo, pakifunguliwa kuna mambo imefichwa mahali pale. Na nikakuja na ufunguo mara mbili kwa madhabahu ili nipeane mfano wa ufunguo. Na ufunguo ambaye niko nayo, ufunguo moja ni wa kwangu nyumbani huu. Tulinunua kifuli na tukapeana keys. Hizi ni key nyingi, na zikiwa nyingi, mimi ndiye tu najuanga ni gani inaofungua mlango wa kwanza wa kwangu. Tamwalika Pastor Kariuki aniambie ni gani. Tumpigie makofi. Amechagua ile kubwa akasema ni hii. Tamchagua mama moja aniambie ni gani, tuone kama atapata. Huyu ameona kubwa ndio. Si ukimbie mama moja. Si ukimbie shiko Macharia. Kimbia hapa unionyeshe, hata hujakanyaga hapa. Kimbia, mpigie Shiko makofi. Nionyeshe ufunguo wa kwangu ni gani. Chagua moja. Pigieni Shiko makofi. Takwambia ni nani amepata. Haya, niko na funguo zingine za gari. Na hii gari hii itajulikana tu.
Niko na ya gari, nipate wa kunionyesha ya gari na nionyeshwe ya Reverend ya nyumba. Si ungekuwa hapa ukipie. Tumpigie Maina makofi na Mama Karo. Nionyeshe ya gari. Hii ndio ya gari. Oh. Haya, nionyeshe ya kwake. Unashika ya gari ni gani? Haya, nionyeshe ya kwake. Ya kwake ndio hii. Haya, kuna ya kudrive. Najua kuna gari zinakuaga na mara mbili. Hebu niite nani? Niite nani? Mwalimu, kuja unionyeshe ya kudrive. Ya kudrive. Ya kudrive. Ya. Hii ndio ya kudrive. Haleluya. Tupigie wapendwa makofi tunapoingia kwa ujumbe. Haya, Reverend, kuja utuonyeshe hii kama wamepata.
Hakuna mwenye amepata. Hapana.
Hakuna mwenye amepata. Kwa hivyo hakuna mwenye amepata. Mwenye funguo amesema hakuna mwenye amepata. Haya, hata wewe kama umesema geti ni gani? Hujapata hata wewe. Tupigie Bwana makofi. Haya, hii nayo pastor wetu Pastor Kariuki amechagua hii kubwa. Amesema kwa bishop ni lazima kuwe na hii kubwa juu yeye ni mkubwa. Yeye ni wrong. Ameanguka. Simupigie makofi juu ameanguka, kesho atapata. Mama Shiko Macharia. Yeye ameona hii kadogo. Hii kadogo ndio yangu ya nyumba. Tupigie Shiko makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kuongea juu ya funguo. Na tutaingia kwa neno kwa haraka. Mfano huo umebeba lakini takimbia. Mimi kichwa changu cha ujumbe Mungu amenipatia ni Keys of the Kingdom of Heaven. Tukiingia kwa neno, tutaingia kwa neno katika Matthew. Matthew, leo tutajua funguo na kufungua. Na leo tutajielewa sisi ni wakina nani. Matthew 16 tunasomanga sana kuhusu Yesu wakati alianza kanisa na wakati alikuwa anatayarisha wanafunzi. Na tukisoma katika Matthew 16, tukisoma 16, hatutaanza hapo juu neno langu la kutangulia liko katika Matthew 16:19. Kwa hivyo hapo ndipo neno liko. Lakini nitaanza 18 ili nishikanishe, ili ushike. Biblia inasema ya Kiswahili, nami ninakuambia wewe ndiye Petro, na juu yako na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa niingie kwa ujumbe. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakayelifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote litakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Hilo Ni maneno la Yesu wakati alikuwa na wanafunzi akawauliza, watu wananiita nani? Wengine wakawamwambia wewe ni Elia. Lakini tukisoma hiyo chapter tutasikia na huyu Petro akajibu akasema ya kwamba, akamwambia wewe ndiye Yesu mwana wa Mungu. Na wacha nikuambie, Yesu akashangaa. Nilikuwa nasoma na lugha ya Kiswahili, Kiingereza ilikuwa inasema ati when Peter revealed that Jesus is Christ, the Son of God, yani Peter akafunuliwa ati huyu ni Kristo mwana wa Mungu. Nawe Yesu akampatia promise, alimpatia promise, akamwambia ya maneno ambayo tumesoma, akamwambia nami nitakupa wewe ufunguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakayefungua hapa duniani litakuwa limefungwa hata mbinguni, na lolote utakayefungua hapa duniani litakuwa limefunguliwa hapa duniani. Kwa hivyo baada ya ufunuo wa Petero kujua Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, yani ni mwana wa Mungu, kuna mambo ilifuata, ikafuatana kwa Petero ambaye haikuwa kwa ajili ya ufunuo wa kumfunua. Mwenye alifunua akajua huyu ni mwana wa Mungu, akaongea kwa haraka. Yesu aliweka ahadi, akaweka ahadi kuhusu kanisa lake juu ya Petero, na akaweka ahadi ya kumshikanisha na mbinguni. Akamwambia ya kwamba atamupatia ufunguo, na huo ufunguo aliyopewa sio ufunguo tu wa kukaa nayo kwa mfuko. Huo ufunguo ni wa kutumika wakati unahitajikana. Kwa hivyo alipewa ufunguo wa ufalme wa mbinguni, na nikashukuru, nikajua ya kwamba sisi ni wakati wetu tumejua ya kwamba ati Christ the Son of God ni yeye alituokoa, ni yeye alitukomboa. Tunamjua vizuri, na kwa sababu tunamjua ni letu tupokee ufunguo, tupokee ufunguo. Kama unamjua vizuri, kama unajua yeye ndiye alikuokoa, kama unamjua yeye ndiye Son of God, yeye ndiye Christ, yeye ndiye Christ mwana wa Mungu. Kama unamjua leo, unastahili kuwa na ufunguo, na huu ufunguo ni wa kufunga na kufungua. Yoyote anajua Yesu mwana wa Mungu, yeye ni mwana wa Mungu na yeye ndiye alimuokoa. Leo hii anastahili kuwa na ufunguo. Haijalishi kama wewe ni mzee wa miaka ngapi, haijalishi kama wewe ni mama wa miaka ngapi, haijalishi kama wewe ni kijana wa miaka ngapi, unastahili kupokea ufunguo kwa Yesu Kristo. Na huo ufunguo ndio utakuwa unatumia, utumie kwa kufunga na utumie kwa kufungua. Kuna kufunga na kuna kufungua. Hiyo jambo tunaizoea. Kila mtu katika madhabahu haya anakuanga na kifunguo ya kufungua.
Funga na museme amen. Hii kifunguo nilichunguza nikaona kiko na Mungu, kiko na Yesu. Na tukisoma katika Isaiah 22, ili usiniambie nikupatie kifunguo. Isaiah 22 22. Isaiah 22, Agano la Kale, ikiwa linamtaja Yesu hapo. Andito inasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka mabegani mwake, naye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Kifunguo kina mwenyewe, kifunguo kina Yesu. Yesu ambaye alituokoa. Na hii kifunguo ambaye ako nacho, akifunga hakuna yoyote atakayefungua. Akifungua hakuna yoyote awezaye kufunga. Kwa hivyo Biblia inatuambia, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka mabegani mwake, naye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Kwa hivyo kifunguo tuko nacho, uko na kifunguo, na ni vile tumefanya mfano hapa na hatukuelewa Reverend anatumia aje kifunguo. Ametupatia hizi funguo na anakuambia Pastor Mwalimu Morris anakuambia shika hii funguo nimekupatia, enda uchukue hiyo gari, hata ni yako. Lakini juu hata mimi naendaga kwa ile gari najaribu kufungua na hii inakataa, na shindwa kwani inafunguliwa aje? Kwa hivyo unakosa kuipokea kwa sababu ufunguo ambaye uko nayo hujui unatumiwaje. Na nataka kusema ya kwamba juu ya ufunguo, ufunguo maana yake nilichunguza nikaona ufunguo maana yake ni mamlaka. Yaani ufunguo sio huu. Ufunguo maana yake tukiendelea ni mamlaka. Ukisoma katika hiyo story tumesoma, kwa mamlaka yake akifunga hakuna mamlaka ingine itakuja kufungua. Akifungua hakuna mamlaka ingine itakuja kufunga. Kwa hivyo kunakuwa na mamlaka ingine katika dunia, lakini huo mlango umefunguliwa. Ukifunguliwa na yeye apeanaye ufunguo, hakuna mamlaka ingine itakuja kufunga. Kwa hivyo ndio alisema, inasemekana mamlaka yake ni tofauti na mamlaka zingine. Kwa hivyo nataka kukutia moto tukiendelea na tukisonga, ati ufunguo ni mamlaka. Juu wakati niko na mamlaka, wakati niko na mamlaka hapa duniani, na wewe uko na mamlaka hapa duniani, Ifunga. Hebu tuhakikishe tukisoma katika hiyo tu 18 18 18 18, tusome Matthew 19 ni 18 18 18 8, ni 18 18 18 inatuhakikishia, amini nawaambia, yoyote mtakayefunga duniani yatafungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatafunguliwa mbinguni. Haleluya! Ati yoyote mimi na wewe tumepewa mamlaka ya kufunga tukiwa hapa duniani, na kila chochote tutakayefunga hapa duniani kitafungwa hata mbinguni, na chochote tutakayekifungua hapa duniani kitafunguliwa hata mbinguni. Kwa hivyo mamlaka ambaye Petero alipewa ni ya kukanyanga, akijua ya kwamba yeye amebeba mamlaka, na mamlaka ambaye ako nayo duniani imeshikanishwa na mamlaka ya mbinguni. Juu mwenye kumupatia ufunguo yeye hakuna mamlaka ingine iko juu yake. Kwa hivyo na sisi wapendwa, ni vyema tubebe mamlaka kila mahali tuendapo. Ni vyema kujua mimi nikifunga, juu nimebeba Yesu ambaye mwenye nguvu, ni lazima kufungwe, na nikifungua ni lazima kufunguliwe. Je, sijui tutaenda hapo, ufunguo uko nayo ama huna? Lakini Biblia imetuhakikisha ati tukifunga tukiwa hapa duniani, hata na mbinguni kutafungwa. Tukifungua kutafunguliwa. Kwa hivyo hatutaogopa, hatutaogopa, kwa sababu ni lazima iwe. Mimi niliona key ya kwanza, key moja ambaye tutatumia, key moja ambaye inastahili tuwe nayo. Key moja ni gani? Ya kufunga na kufungua. Key moja niliona nikisoma, nikijifanyia Bible study, niliona inasema hivi, key ya kwanza, have faith in God. Have faith in God. Hiyo ni Yesu alimwambia Petero. Hebu tusome katika kitabu cha Mark. Yaani key ya kwanza ukiwa hapa duniani, ili ufunge na ufungue. Key ya kwanza tunaipata Mark 11, iko hapo 22. Mark 11:22. Yesu akajibu akamwambia, muamini Mungu. Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini Yesu alimwambia Petero? Ni kwa sababu ukisoma 20 ni vile Yesu alienda kutafuta matunda kwa mti ambaye ulikuwa Majani ilikuwa green, lakini hakukuta kitu. Yesu akaulaani, hautazaa. Wakikuja asubuhi ingine, sasa Petero alikuwa anamwambia muti umekauka. Hiyo tu ninasema, na asubuhi alipokuwa wakipita waliona ule mti umekauka toka zinani. Yaani Petero akaanza kuuliza, akaanza kumwaonyesha mti vile ulikauka baada ya kunenewa na Yesu. Wapendwa, Yesu alijibu akawaambia, have faith in God. Kwa hivyo kimoja ya kufunga na kufungua ni kuwa na imani na Mungu wako. Unaamini, unasema nimefunga hapa duniani, nimefunga hata mbinguni, tena nimefungua hapa duniani na mbinguni nimefungua. Key ya kwanza, have faith in God. Uwe na imani kwa Mungu, hiyo ndio itakusaidia. Jambo lingine niliona key ya pili, nilitafuta tatu, ni kuomba. Maombi, maombi ya makubaliano. Maombi ya makubaliano nayo inasaidia. Tukirudi katika hiyo Matthew 18, sasa tusome 19. 18, mstari wa 19. Tukisoma 19 inatuambia ya kwamba, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapatana duniani katika jambo lolote walioomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hivyo wakati kunakuwa na maombi ya makubaliano, waseme kitu, yani wanenee milango, yani wanenee wagonjwa, yani wanenee hali, waseme hii hali na wamekubaliana, hiyo itakuwa imejibiwa tayari na Mungu aliye mbinguni. Kwa hivyo katika maombi ya watu wawili wamekutana, Bwana anaingililia. Kingine niliona ya tatu ni ya ilitumiwa na Petero, ni key ya jina la Yesu, name of Jesus. Key ingine ni ya kutumia jina la Yesu. Jina la Yesu ndio limebeba mamlaka. Jina la Yesu halipungukiwi, liko na nguvu. Na tukisoma katika Mitume 3, story tunaijua. Kitabu cha Mitume 3, hapo kama huko tutasoma kwa haraka juu ya masaa. Tukisoma 3:6, Biblia inatuambia, lakini Petero akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Wapendwa, jina la Yesu wakati tunalitumia kwa mambo ambayo tunataka ionekane hapa duniani, liko na mamlaka, limebeba authority. Unapolitaja linafungua njia na milango. Jina la Yesu ni ufunguo wa kufungua mahali umekwama.
Umekwama, ukilitaja jina la Yesu litakukwamua. Fedha na dhahabu hawakuwa nacho, na mwenye kuhudumiwa amekuwa amezoea pesa, lakini Petero na Yohana hawakuwa na hizo pesa. Walitaja jina la Yesu wa Nazareti, likafanya milango ya kuponya ifunguke, na kiwete wa miaka mingi 40 apate kuponywa. Jina la Yesu ni ufunguo. Jina la Yesu ni ufunguo. Kwa hivyo hakuna yoyote mshirika mdogo kwa mkubwa anastahili kusema ya kwamba mimi sijui kuomba. Wewe unastahili kujua ukiwa umebeba Kristo na unajua jina la Kristo, unastahili kuwa na mamlaka, unastahili kuwa na kufunga, unastahili kuwa unafungua, unastahili kukataa, unastahili kukaribisha, unastahili kutawanya, unastahili kukataa hapa duniani na ukatae mbinguni. Kwa hivyo mpendwa, nataka nikujulishe ya kwamba beba ufunguo, beba ufunguo. Kuna baraka nyingi tumeachilia, kuna nafasi nyingi tumeachilia, kuna opportunity nyingi tumeachilia. Ingia pale useme katika jina la Yesu, hizi baraka ni za watoto wangu. Wewe ndiye utatoa sauti, wewe ndiye utafungua familia yako, wewe ndiye utafungua familia yako kwa mateso. Haleluya. Tukiwa kwa class Thursday, tulikuwa tunaona vile watu wanahangaika na vile wametawanyika, kama vile Reverend amesema. Nilienda nyumbani nikijiuliza, sasa juu ni wengi watashughulikiwa na nani? Hata kwa madhabahu ni wengi, hata nikianza kuwaombea sitawafikia. Juu mahitaji yao sio ya siku moja, wapendwa. Mambo ambayo wanataka ni ya wakati. Nikaona ya kwamba mimi nikisimama vizuri, wapendwa, haleluya, na wewe ukisimama vizuri utafungua mbinguni na mambo yaanze kubadilika. Haleluya. Ukiwa na ufunguo ambaye ni wa kufunga na kufungua, kuna milango utafunga na kuna ingine utafungua. Kuna baraka utaziita uzifungue na zionekane na watu. Kwa hivyo nasema ya kwamba kama kuna mambo yako imefungwa leo, juu hili neno ni lazima litimie na ianze kufunguliwa. Haleluya. Kama kuna njia zako zimeshikwa, kama kuna mahali umefungwa, ufunguliwe leo. Haleluya. Kama kuna mambo yako imefungwa, na tabiri zikiwa kwa madhabahu haya, ifunguliwe. Haleluya. Kama kuna watu wamezuilia milango yako, na waondoke katika jina la Yesu. Ni kwa nini? Kwa sababu mwenye ufunguo akikufungulia mlango, hakuna yoyote wa kuufunga. Wenye wamekataa, katika jina la Yesu waanze kukuondokea. Milango yako ya mwaka mpya ukayapokee, uingie mahali Mungu anataka uingie. Kuna milango ilitayarishwa ni ya 2026 majina yako haistahili kuwa hivyo. Haleluya! Unastahili kuwa mwingine ili uingie kwa utukufu mwingine mpya, uingie hapo bila kuzuiliwa. Kwa hivyo kama kuna milango yako imezuiliwa, uanze kuondoka katika jina la Yesu. Na kwa madhabahu haya tumekubaliana, chochote kimeshikwa na ni chetu kiachiliwe. Milango ambayo imeshikwa na ni yetu iachiliwe. Milango yetu iachiliwe, iachiliwe katika jina la Yesu. Pengine wewe Mungu amekuweka level ya kuinua kola mtano. Kola mtano ni pesa ngapi? Si ni 500. Na uko hapa na kuna mlango wa kufunguka ili usaidie angalau kazi ile. Utoe 500 na usisikie kitu. Kwa hivyo milango ambayo ni ya nguvu, unajua kuna milango ya nguvu, milango isiyo ya kung'eng'ana, milango ambaye inajilete yenyewe, ianze kufunguliwa mbinguni, ianze kufunguliwa mbinguni, ianze kufunguliwa mbinguni na hapa duniani, na hapa duniani. Sasa anza kuipokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu uanze kuipokea. Kwa hivyo wapendwa, ninapoenda kumaliza, mimi nataka tuchukue hatua ya kujifungulia milango. Haleluya! Kama hujakuwa na mamlaka leo utapata. Bwana asifiwe. Kama hujakuwa unajua milango inafunguliwa, nataka sasa upate. Kwa hivyo neema hizi za kufungua milango yetu ziwe ndani yetu. Nataka tusimame kwa miguu yetu tukanenee milango. Kama unajua kuna mlango wako umefungwa, leo ndio utafunguliwa. Leo najua sikujui, kama vile tulitumia hizi funguo, mimi sijui mlango wako unafunguliwa aje, hata sijui njia ya kufungua, hata bedroom yako sijui iko aje, lakini wewe unajua. Wewe unajua huu mlango wangu ni kufungwa, ulifungwa madakika ambayo imezalia. Taka tuimbe pamoja, tuimbe pamoja. Usimame kwa milango yako, useme mlango huu ninaunenea mwaka huu unakuja kufunguka. Na usikose kusema kitu, usikose kusema kitu. Nenea milango, milango ya watoto wako kusoma kama wamezuiliwa, nenea milango hiyo. Kama wamekataliwa mahali, nenea huo mlango ni wako. Na mimi ninenee mlango, milango ya opportunities ianze kufunguka. Opportunity tukizipokea tutaenda mbali. Milango ya miujiza, milango ya miujiza, milango ya kuponywa, milango ambayo unaiona na macho ya ndani inene ikaanze kufunguka. Sijui ni nani atatupatia wimbo wa kuingia tunenee milango kama dakika 10. Usitoke hapa milango yako ikiwa inajafunguka. Usitoke hapa ukisema niliomba sikujibiwa. Usitoke hapa ukisema ya kwamba hakuna miujiza. Miujiza iko. Wakati Petero alipokea huo ufunguo, wengi walifaidika. Jamii ya mitume walifaidika, jamii ya watu wa pale walifaidika, wagonjwa waliponywa, miujiza ikaanza kutendeka. Nataka sasa utupatie wimbo, kama kuna wimbo tupewe, tusimame tunenee milango, tunenee milango.
Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza,
Wawe Ifunguliwe katika jina la Yesu. Milango yetu ambayo imefungwa, pengine imefungwa na wenye wivu, twainenea ikafunguliwe katika jina la Yesu. Twanena milango ya madhabahu haya, milango ya watu wa Mungu ikafunguliwe, ikafunguliwe, ikafunguliwe katika jina la Yesu. Twanena mlango wa uponyaji ukafunguliwe watu wako kwa madhabahu haya. Twanena milango ifunguliwe, milango ya baraka, milango ya opportunity, milango ya kazi, twainenea ikafunguliwe, twainenea ikafunguliwe. Bwana wa mabwana, twakabidhi udada kwako ambaye anaomba mlango ifunguke na imekaa kwa muda hajafunguliwa, twainenea ifunguliwe. Milango ya watoto kuokoka, twainenea ifunguliwe. Milango ya watoto kuokoka, twainenea ifunguliwe. Milango ya waume wetu kuokoka, twainenea ifunguliwe. Milango ya madhabahu ya watu kuingia, twainenea ifunguliwe. Kama imefungwa, twainenea ifunguliwe katika jina la Yesu. Twanenea milango, twainua imani yetu, twainua imani yetu. Asante. Najua umejiombea na utazidi kufungua milango. Nataka tuamini kwa pamoja sasa. Tuamini kwa pamoja tunajenga. Sio watu wengine watajenga. Mwambie Bwana akufungulie mlango, wewe ni mmoja wa kujenga. Mwambie Bwana akupatie kora mtano. Uinue kora mtano iwe history. Nenea madhabahu. Nenea madhabahu tunajenga. Milango ya madhabahu iachiliwe. Milango ya madhabahu iachiliwe. Sisi ndio tunajenga. Twapokea milango ya kujenga, milango ya kuinua chorus. Twaipokea katika jina la Yesu. Tuamini kwa pamoja, tuamini kwa pamoja. Tunajenga, tunainua chorus, tutainua ile jengo, tunainua ile jengo. Mimi ndiye moja, nitainua chorus. Mimi ndiye moja, nitainua Baba, na nenea mlango wangu ukafunguke, niinue hizi kora, naombea familia yangu, milango ikafunguke, ili Bwana wa mabwana nikaweza kuinua zile columns Baba, katika jina la Yesu. Kuna watu Bwana anapeana wawe msaada wetu wakati kama huu. Hawa watu tutawaita milango ya watu wa nje. Najua Mungu anatumia watu ili ainue kitu ama ainue madhabahu. Hebu nenea watu wa nje, milango ya nje sasa. Milango ya nje, ya nchi za nje. Kuna milango mpaka ya nchi za nje inastahili kuwa kwa madhabahu haya. Inue madhabahu haya. Kuna milango ya watu wakubwa, kuna milango ya watu wakubwa inastahili kutufungukia. Unajua Koresh aliambiwa nitakufungulia milango ya mataifa. Nenea milango ya mataifa, milango ya mataifa ikafunguke. Milango ya mataifa tunainenea, milango ya nchi za nje tunainenea ikafunguke. Watu ambao hatuwajui tunawaita Bwana, tunawaita Baba. Milango ya watu wa nje tunaifungua hapa duniani na mpaka mbinguni. Tunashika huo ufunguo wa imani, tunaushika huo ufunguo wa watu wawili watatu Wakifika watu wakubwa wanataka kujoin ndoa zao, mlango usifungwe. Najua uko na msichana pengine wako hajafika hapo, ukiombea mwingine ako karibu kushika ndoa na mlango huo umefungwa. Madhabahu haya, najua ukifungika vijana hawakuwagi kwa madhabahu, wanafanya mambo mengine ya kuona huko nje. Hebu tufunge mlango wa kuona nje, tufungue mlango wa harusi kwa madhabahu haya. Mambo ambayo inakuja kufanyika kwa madhabahu haya, mambo ambayo inakuja kufanyika kwa madhabahu haya, fungua huo mlango, sema kitu, fungua huo mlango wa vijana wetu kufanya harusi kwa madhabahu haya. Tunatangaza ya kwamba mlango wa vijana utafunguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaufungua tukiwa hapa duniani na mbinguni utafunguliwa. Hai, katika jina la Yesu. Taka tufunge mlango wa umasikini, mlango wa kupungukiwa, mlango wa kukaukiwa. Hata unasikia kunatolewa kwa madhabahu, unajihepa, unasema leo siendi, ni siku ya group, unakaa kando. Hiyo sio mapenzi ya Mungu, ukae kando. Nataka tufungue huo mlango, mlango wa umasikini tuufunge. Funga mlango wa umasikini kwa watoto wako, funga mlango wa kufinyiliwa, funga mlango huo, funga mlango huo. Sema kitu, sema kitu kwa haraka, sema kitu kwa haraka. Funga huo mlango katika jina la Yesu. Twafunga mlango wa umasikini, twafunga mlango wa kulemewa, mlango wa kulemewa, mlango wa kukaukiwa, mlango wa kukaa bila pesa, twaufunga katika jina la Yesu. Twafunga huo mlango katika jina la Yesu Kristo. Kwa madhabahu haya, kwa washirika, huo mlango ufungwe, tutapokea baraka hapa na pale. Twafunga huo mlango katika jina la Yesu. Mlango wa kukaukiwa, mlango wa umasikini, twaufunga sasa, twaunenea ufungwe katika jina la Yesu. Kwa madhabahu haya kuna mlango ulifunguka wa accident, na ulifunguka tukiingia mwaka mpya. Kuhusu Martha, Mungu aendelea kumponya. Huo mlango nataka tuufunge, usifungukie mwingine hapa. Nataka utangaze huo mlango ufungwe, ufungwe hapa duniani. Funga mlango wa accident, funga huo mlango, watoto wetu hawatapata accident. Tunafunga huo mlango, wenye wanasafiri na magari, wenye wanasafiri na pikipiki, tunafunga huo mlango, tunaufunga kwa madhabahu haya. Hakuna mshirika atapata accident tena. Tunafunga huo mlango, tunaufunga, ufungwe katika jina la Yesu. Twafunga huo mlango, twafunga hiyo milango, twaifunga, twafunga. Hakuna ajali tena, hakuna ajali tena kwa madhabahu, hakuna ajali kwa watu wetu, hakuna ajali, hakuna ajali, hakuna surgery kama hiyo itafanyika tena. Hey, twanenea mipya barabara zetu, hakutapatikana. Twafunga huo mlango katika jina la Yesu. Tufunge mlango wa magonjwa, mlango wa magonjwa, funga kwa haraka, dakika 5, funga huo mlango. Mwaka ni mpya sana, funga mlango wa magonjwa, twafunga mlango wa magonjwa, twafunga mlango wa magonjwa katika jina la Yesu. Twafunga mlango wa magonjwa kwa watoto, twafunga mlango wa magonjwa kwa wazee, twafunga mlango wa magonjwa hata kwa wenye walituzaa. Twafunga huo mlango, twafunga huo mlango katika jina la Yesu. Twafunga huo mlango, twafunga huo mlango katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mwisho ni mpango wa Mungu kufungwa kwa ajili ya maisha yako. Unaanza biashara inaisha, unakuta mlango huo umefungwa na njia zako za kufanikiwa zinafungwa. Sasa tabiri, njia zangu za kufanikiwa hazitafungwa, mwaka huu nitafanikiwa. Funga mlango wa kuanza jambo, inaisha. Una apply mahali, unaitana mahali, unakosa majibu, yani unatafuta kitu hupati. Funga huo mlango, utajifungia huo mlango wewe. Juu sikujui chenye ulianza kikakosa kupika. Funga milango ambayo ni ya kurudi nyuma, hata milango ya kurudi nyuma, hata milango ya ndoa kuvunjika, siyo mapenzi ya Mungu. Uko na mamlaka ya kufunga milango ya kuharibu ndoa yako, kuvunja uhusiano wako na familia. Funga milango yote, funga milango yote, milango ya kukataliwa. Una apply, unakataliwa, funga hiyo milango katika jina la Yesu. Tumefunga milango ya aina hiyo, tunafunga hapa duniani, juu hata mbinguni itafungwa katika jina la Yesu. Tufunga milango ya aibu, milango ya aibu twaifunga katika jina la Yesu.
Mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana. Unaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutupatia mamlaka ya kufunga na kufungua. Asante juu utatusaidia. Asante juu tutaitwa washindi. Tuko kwa mwaka wa kuingia kwa utukufu mwingine. Bwana, kuna mambo inajitokeza wakati unatuandaa kuingia kwa utukufu mwingine. Leo tumefunga, leo tumefunga, tumefunga magonjwa, tumefunga kukataliwa, tumefunga aibu, tumefunga kupigwa katika jina la Yesu. Tunanenea milango yenye ilifungwa kwetu majira haya ianze kufunguliwa. Milango ya kila familia ninainenea ikafunguliwe. Ninanenea milango yetu, milango ambayo ilifungwa ikaanze kuachiliwa. Wafungao Bwana wa mabwana, ukatolee sauti, toa sauti Yesu, toa sauti Yesu, ili milango yetu irejee. Na nenea milango ya madhabahu Bwana ikaachiliwe, milango ya madhabahu ikaachiliwe. Tuinue chachi mpya Bwana, Makubaliano, tunajenga cathedral, tunajenga cathedral na nenea milango ya kujenga ikaanza kufunguka leo tarehe 8 na inenea milango na misaada, milango ya msaada ifunguliwe sasa, milango ya msaada ifunguliwe sasa. Tena nanenea watoto wa madhabahu angali wako shuleni, wengine wanajoin university, wengine wanaingia colleges. Nanenea milango yao ipatikane, ifunguliwe, waendelee na masomo yao. Nanenea hata wenye wamemaliza hawana kazi Bwana, nanenea milango ya kazi ikafunguliwe sasa. Naombea wababa wa madhabahu wapate makazi Bwana, na sio kazi tu Baba, kazi ambayo italeta baraka nyingi. Opportunity zote wamenyang'anywa waanze kuzipokea. Miujiza ambayo wamenyang'anywa waanze kupokea. Naombea wamama wa madhabahu, mambo ambayo wamepanga inadidimia. Na waombea Bwana wa mabwana, ukawainue tena. Naombea vijana Bwana, mambo ambayo wanapanga ikaonekane kwa wazi, hata watoto wa madhabahu wakabarikiwe. Milango ya baraka ianze kufunguka kwa madhabahu haya. Tumekataa kuhudumu tukiwa na umasikini wa kutokuwa na chakula. Mwaka huu Baba, nanenea milango ya kuvaa, nanenea milango ya chakula manyumbani, nanenea milango na misaada ya kila aina. Mlango ambaye unafungua wa msaada ufungukie kila mmoja wetu wenye tunarenta Bwana. Nanenea mlango wa kupata kwetu ukaweze kufunguka, mlango wa kupata kwetu na manyumba mazuri ukapata kufunguka, ili jina lako litukuzwe. Asante juu utatutendea, asante juu utatutendea. Yote ni kuleta utukufu kwako, na ukitukumbuka utukufu wote utakurudia. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata na kuamini.